Aberdares ni mojawapo wa pori za kwanza kwanza kabisa na za kiasili za nchi ya Kenya.
The Aberdares, a beautiful and scenic area encompassed by intricate that works in a magical way.
Ndiyo chanzo kikubwa ya maji wanayoitumia nchini na hasa kijiji cha Nairobi.
Over the last few decades, it has undergone a lot of degradation from human activity.
Pori hiyo ilikuwa ikishambuliwa vikali kabla ikarabatiwe na shirika Green Belt Movement tokea mwaka wa 2002 hadi 2012.
The Green Belt Movement is doing a lot of work to restore the delicate balance between nature and mankind in this area.
Kila siku nalamukaka mbele ya saa 12 za asubuhi, natayarisha maji ya kuosha watoto wangu usoni, kisha minawaosha nawapa chakula.
Nikiamka nachota mto nawekea maji hao watoto na naosha nawawekea chakula watoto, alafu nakunywa.
Huyu ni Doris Wanjiru, mama wa watoto watatu. Doris ni mfano mmoja kati ya wakaaji wengine ambao maisha yao ya kila siku inalinganishwa na uwepo wa pori ya Aberdares. Maji hii inatokaka kati ya pori ya Aberdares.
Hatuna mto karibu, huyo ndio yenyewe tunaendanga huko kuchota maji ya ng'ombe, na pia hata tukilima mboga tunachota huko.
Inapitia ndani ya mirija ya chini ya udongo kwa kutufikia. Maji hii inatusaidiaka sana ikishafika hapa, kwani hakuna mto karibu na hapa.
Doris is
Ni maji tu ndiyo tunatumia kwa mafaa yote ya nyumbani na kuotesha mamboga na kuwanywesha wanyama wetu za ufugo. Green Belt Movement ikaanza kuhimiza wakaaji kwa kuweza kupanda miti. Tuliona kama hewa imebadilika vibaya sana kwa sababu tumekata miti kiholela. Kwa sasa nimetambua mafaa ya mti, turejeshe miti kwa ajili ya kuimarisha hewa yetu. Wakati mradi huu ulianza, tulitarajia kupanda miti milioni 2. Shirika letu lilihimiza wakaaji kusudi wapande miti nafasi zote za umma, shuleni, hospitalini na hasa bustani za kulishia wanyama wa ufugo. Wakifanya hivyo, wataendelea tena na tabia ya kushambulia pori. Wakaaji wengi walijihusisha sana na mradi huo wa upandaji miti. Tulianzaka kupanda miti, kisha wakatufundisha ufundi wa kulima shambani mwetu, na baadaye wakatufundisha kutengeneza mikate midogo midogo ama cake. Mwaka wa 2002 Green Belt Movement akatuletea wageni na hawa wakatupatia pesa. Tukajumulisha pesa hizo mpaka kuuza pikipiki ambayo ilituruhusu kwenda tunauzisha mikate yetu kwenye mashule na maduka. Kikundi chetu tulikuwa watu wa kwanza kuhimizwa na Green Belt Movement. Hapo mbele hatukuwa tunajua mafaa ya mti. Hata ungeukuta njiani haungeweza kuishughulikia. Kwa sasa tumeelewa mengi, tunatengeneza, tunapanda miti na hasa ile miti ya kienyeji ambayo ina ujuzi wa kutengeneza hewa vizuri sana. Miti iliweza kupandiwa kwa uwingi na nafasi hizi za umma, kando kando ya shule, makanisa na kadhalika. Pia wanafunzi wakaweza kujihusisha katika upandaji miti shuleni mwao. Miti ni ya lazima sana. Tulitambua hivyo na tulianzisha somo la kupanda miti katika orodha ya mafunzo kwa masomo yetu. Urejeshaji wa miti ulileta matokeo mazuri katika sekta nyingi sana za maisha nchini Kenya. Nyama za ufugo zilipata chakula kizuri na kwa wingi. Hali ya hewa ikawa nzuri zaidi kwa ajili ya kurejeshwa kwa pori, mazingira yakaboreshwa na kadhalika. Ya muhimu ni kwamba historia nzuri, mazao ya mashamba iliongezeka sana, maji yakawa mengi kwa kuunda visima vya kufuga masamaki. Mitoni zikajaa tele na maji yakawa mengi kwa wakaaji wa Nairobi ambao walikabiliwa na uhaba wa maji safi.